Naibu Rais William Ruto amemjibu kinara wa ODM Raila Odinga aliyesema jana kwamba tsunami kubwa ya kisiasa yaja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, akisema miungano yoyote dhidi yake ijiandae barabara kwani ushindani utakuwa mkali mno. Ruto aliyekuwa akizungumza huko Machakos katika hafla ya kumtawaza Philip Muia kama askofu mpya wa kanisa la AIC Machakos pia ametetea michango yake makanisani, akisema wapinzani wake wanaoikosoa michango hiyo wameingiwa na uoga wa kisiasa.
Kanisa la AIC Bomani katika kaunti ya Machakos lilikuwa likimpokea askofu mpya Philip Muia pamoja na naibu wake Benjamin Kalanzo, na mgeni mkuu katika hafla hiyo alikuwa ni naibu rais William Ruto. Aliandamana na wanasiasa kadhaa wa mrengo wake pamoja na viongozi wengine wa kisiasa wa kaunti ya Machakos. Naibu rais alitumia jukwaa hilo kuvurumisha makombora ya kisiasa akimjibu kinara wa ODM Raila Odinga kuhusiana na kauli yake ya hapo jana ya ujio wa tsunami ya kisiasa kabla ya mwaka 2022.
Adwaro ni mondo ung'e ni machine mwaloso kaka waloso cha en machine mapek. Moko ineno ka go korgi kucha, ka go kode kucha, to pod gin joma ringo aringa kamano. Gikia gima biro. Nitie kalausi mabiro malich ahinya. Obiro lokre tsunami. Jothurwa uyie? Jothurwa uyie? Jothurwa uyie?
Mimi nataka niwakumbushe wakati wanapanga, kwa sababu wako na uwezo vile ya kukabiliana na wapinzani wao, pia wakumbuke mbali na viongozi kuna Wakenya wa kawaida.
Naibu rais aidha amezungumzia mchakato wa BBI akisema baadhi ya wanasiasa wanatumia suala la mabadiliko ya katiba kama wenzo wa kuwatia woga wa Kenya kwamba kutakuwa na fujo za kisiasa kabla na baada ya kura za mwaka 2022 na kwamba dawa ya hilo ni BBI, akisema Wakenya ni werevu.
Kenya hii ni nchi ya Mungu. Hakuna lolote litakwenda kombo. We will have peaceful elections.
Seneta wa Machakos Agnes Kavindu, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo, amemtaka naibu rais pamoja na viongozi wengine kuliweka taifa mbele katika kipindi hiki cha siasa. Akimalizia malizia hotuba yake, naibu rais pia aliwavunja mbavu waumini alipohuisha gumzo la vuta ni kuvute kati yake na gavana wa kaunti hiyo ya Machakos, Daktari Alfred Mutua.
Unajua Mutua ni rafiki yangu. Saa zingine nikimsalamia analalamika kidogo, lakini
Salim Swaleh, NTV.